Alikuwa anakuja kwa room yangu kila usiku. Bro. Alikuwa anakuja kwa room yangu kila usiku.
Isikuwe ni kile nafikiria hata before
Ebu.
Ulikuwa unafanya nini?
umalize. Isikuwe ni vile unafikiria kile nafikiria vile
Hey.
Uliniambia after he took my virginity.
umenini.
Mimi baba yako mwenye nakuzaa
Unajifanya?
kweli?
Unajifanya?
Kwani ni familia gani niko kusema kweli?
Unajifanya, si ndio?
Kweli mimi baba yako ambao kwa nini wananiwekea madharau kama hiyo?
Ujui? Ujui? Oh, mbona sijasema ni bro? Mbona sijasema ni bro?
Nani alikupatia akili kama hiyo?
Hey. Bro, unamsikia anakana?
Umesikia hiyo?
Unakana?
Huyu ni mtu mzima, hawezi kuongea kitu ya uongo.
Saa hii wakati imefika time ya kunipea mali, anataka nioleke.
Na miondoko yake imetoka wapi tena?
Sasa wanataka mali yangu ambayo mimi nilifanyilia.
Hey.
Mimi nataka mali kutoka kwako, pata bwana oleke, nipate mali. Ndugu yako wewe pia apate mali ya kuoa mwanamke ambao atatusaidia nyumbani.
Kuanzia saa hii, kwa mamlaka ambayo niliyopewa, ninaamuru fimbo ya Musa ikafanye kazi yake. Anayedanganya, anayesema uongo, basi kuanzia saa hii na hata kuendelea atakula nyasi.
Nimewaambia, si nilikuambia. Nataka kuonyesha watu mimi nadanganya.
Haya. Angeambiwa tu. Angesema tu kweli mambo iko.
Ungesema tu ukweli. Tuache kukula basi kama ulikuwa unasema ukweli. Mbona unakula?
Sasa mimi hata tunasaidiaje sasa?
Mimi nimewaambia semeni ukweli, hamtaki kusema ukweli.
Hapa siwezi kusaidia tena.
Semeni ukweli. Nataka ukule nyasi vizuri. Kula hii mwanzo.
Nimeambia useme ukweli akakataa.
Maybe ufind out ya kumsamehe sasa zaidi hapo. Mimi siwezi ingilia
Unajua hakuna siku zote ukweli ni kitu ya muhimu. Unapofanya ukweli, unapoongea ukweli, mambo yako inakuwa sawa. Sasa mimi hata nafikiri ni kazi yangu nimemaliza, kwa sababu kuanzia saa hii hakuna kitu ambao nastahili kufanya.
Daktari.
Ehe.
Sasa
Nimekubali sasa kuongea maneno ya ukweli.
Ongea.
Ilikuwa anga hivi.
Sikiza.
Makati nilikuwa nafanya kazi yangu ya askari, baadaye ya mke wangu kufariki, mama ya watoto hiyo, mke wangu aliniwachia watoto. Huyo alikuwa bado mdogo, huyo pia alikuwa bado mdogo. Kitu ilikuja tu, shetani alinikujia, nikaanza kulala na mtoto wangu.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Bwana Osoro, kuna mambo makubwa ninaona kwa hii nyumba yenu.
niambie.
Na haya maneno yamesababisha hata huyu dadako ameingiwa na ile tamaa, hasira ya kumaliza watu. Kuna kitu ambao dadako ameficha kwa muda mrefu, na hiki kitu ndio kinasababisha ameingiwa na hii hasira.
Nashangaa sana juu hakuna kitu ashanificha.
Mzee, umetembea karibu?
Asante.
Karibu, kaa keti pande hii. Kaa hapa karibu na msichana wako.
Asante sana.
Yes, habari ya mzee?
Salamu sana.
Uko mzima?
Niko mzima. Habari zako?
Umepona?
Nimepona kidogo, lakini bado.
Uko tayari kurudisha mali ya wenyewe? Hiyo unaema, ikifika hapo unaema. Haya, ukiendelea kufikiria, ninaomba tutoke hapa kwa jua, tuende kwa kivuli ili uweze kunieleza ni yapi ambayo umetarajia kuyafanya. Kila mmoja tu abebe kiti chake, tuende tu hivyo hivyo. Twende, twende, twende tu. Sasa mzee, jana nilisema tuongee kama watu ambao ni watu wazima, ambao tuko tayari kuleta suluhisho. Na siku zote suluhisho katika familia ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hakuna familia inayoendelea bila kufanya mazungumzo, bila maelewano na bila kukubaliana. Na pia katika Biblia inasema, twende tu pale hivi, mnapokubaliana hapa chini, hata mbinguni imekubaliwa. Chochote kinachofungwa hapa duniani, hata mbinguni Kimefungwa, si ndio? Sijui kama tunaelewana hivyo. Tukaribiane kwa sababu ya sauti. Si hii ni familia moja hii? Hii ni familia ya Osoro moja, si ndio?
Kweli eh.
Karibu sana.
Asante.
Familia yako inaendelea kunishangaza, inaendelea kunipatia mambo mazito ambao kwa uwepo nikitumia fimbo hii ya Musa tutapata haki ya kila moja. Uko tayari haki ya kila moja ipatikane?
Najua sasa
Hii ni familia yako, usiogope.
mimi siogopi, lakini kwanza tulikuwa tunataka tujue ule dada na mtoto wangu Osoro kama wamekubaliana namna sisi tuliamua kusema ati tumurudishie yeye.
Sasa hata kabla hatujafika hapo, kuna makubwa ambao yameibuka. Kuna mambo mazito yameibuka. Msichana wako unampenda,
Ndio, nampenda, ni mtoto wangu.
mtoto wako unamjuaje?
Huwezi kuzaa mtoto
Hebu tueleze kidogo kuhusu huyu msichana wako, wewe na yeye, kwa sababu kuna mambo fulani najaribu kuona hapa hivi sipati picha. Wewe kama mzazi unaweza nieleza, kuna kitu fulani naona hapa.
Kama nini?
Unajua wewe huyu msichana ni wako. Kabla sijamuuliza, niambie huyu msichana wako unamjua aje?
Msichana yangu namjua kutoka udogo yake, namna nilimuzaa, namna nilimulea, namna nilimpeleka shuleni mpaka hadi saa hii.
Je, unaweza nielezea kidogo ama kwa ufupi tu, mama ya hawa watoto ako wapi?
Mama yao alifariki kama hao bado wako wadogo, nikawalea kwa watoto zangu. Ndio.
Hii maneno ambao naona hapa kati ya wewe na msichana wako ni maneno aina gani haya?
Maneno kama gani? Sababu
Unajua hii sio mimi niseme, ni wewe ndio useme, kwa sababu ama wacha niulize dada ya Osoro, kwa nini ulikuwa na nia ya kumwangamiza babako? Basi wacha niseme hivyo hata babako asikie.
Ambia waeleze. Si waeleze.
Niwaelezie kitu gani?
Unajua huyu msichana alikuwa anaenda kukuua?
Sijui
Haujajua na hata hutaki kujua.
bado. Sasa kwa nini alikuwa na
Haya, Osoro, ambia babako ni nini kinaendelea kati ya wewe, msichana dada yenu na baba yenu.
Sasa hapa mimi unajua mahali imefika sasa mnanishangaza kama familia yangu. Juu dadangu mdogo hapo hivi before ufike, by the way amekutafuta hata amekuja hapa akiniulizia uko wapi. Mimi nikamwambia mimi nilikuacha asubuhi vile nilikwambia mimi nimekuja hii kikao. Sasa kisa na maana ya kutafuta, ako na hasira sana na wewe. Hasira kubwa sana.
Wacha kwanza nitoe hata na kofia.
Hasira yenye imenifanya sasa mpaka hadi mimi na unapata siko safe kujiita kama familia hapa hivi, sababu nashangaa nini inaendelea. Kwa hii kibeti yake tumepata hii nini ya kusugua sufuria steel wa yeye. Na inasemekana kuna marafiki zake walimwambia hiyo ndo the only way yenye itakuwa safe na bila kujulikana ya kumaliza wewe.
Mtoto yangu alikuwa anataka dada yako ona maanisha alikuwa anataka kuniua.
Ndio huyu mtoto wako yeye. So anasema the reason behind hiyo nini yote ni mali. So inaonekana hapa
But kuna kitu hapa, akaandika chini, akawauliza yoyote ambaye hana kosa lolote, hajawahi fanya dhambi, hawe wa kwanza kumgonga jiwe. Akainama akaendelea kuandika. Alipoinuka akapata amebaki na yule mwanamke peke yao wawili.
Akamwambia, nenda umesamehewa, lakini usifanye dhambi tena. Sasa dada na baba, ni kitu gani hiki kinaendelea kati yenu?
Dad, ulikuwa umenipromise mali. Ulikuwa umeniambia utanipea. Unakumbuka after mama alikufa? Utawaambia ama niwaambie? Unakumbuka after mama alikufa? Uliniambia aje?
Kwani kuna secret gani kwa familia jamani?
Niwaambie ama utawaambia?
Kwanza kitu wewe unabidi ujue wewe ni mtoto, wewe ni mtoto msichana, wewe ni mwanamke, unabidi uolewe.
Kwani kuna secret zipi hizi sasa?
Oh, sasa umeanza kuongelea kuolewa.
Mali mwenye iko ya ndugu yako huyo Osoro.
Oh, after hiyo yote sasa unaongelea kuolewa. Dad,
Wewe ni mtoto wangu, sijakata.
ukifanya hiyo yote ulikuwa unakumbuka mimi ni mtoto wako?
Kwani ni nini si, as in, si mcome out clean.
Hey.
Unajua ni kama hapa mimi ndio niko tu nimefungiwa nje. Yaani ni kama mimi ndio sijui cause kuna vitu mnaongea ni kama mnataka ku bring out something tena mnaihold.
Bwana Osoro, katika ulimwengu huu kuna mambo mazito yamefichika kwa mafamilia.
Ni nini baba, sielewi.
Hapana, Osoro,
But sasa hii mambo unajua ni kama huyu niseme nisiseme, sasa anashindwa ama mnataka basi mseme mnataka kunimaliza mchukue kila kitu. Juu sasa hii niseme nisiseme, mara sema mara sema. Sasa ni nini mnaendeleza? Ni nini sijui?
Osoro,
Ama mna hesabu gani na mimi? Pia mimi mnataka kunimaliza kabisa juu sasa mambo sioni vile inaenda, sijielewi hata sasa.
Osoro mtoto wangu, Osoro mtoto wangu,
Eh?
wewe mtoto wa kike, si ndio?
Huu ndio wa kike.
I mean, wewe mtoto wangu,
Unaona? Unaona mzee mpaka hadi sasa umeshtuka hadi yani hadi sasa unatetem yani.
Eh, ona, ona hadi anatetemeka.
unasikia? Sikiliza kwanza,
Lazima haki itafanyika kwa kila mtu.
mi nataka ujue hii mtoto ya kike anasema nimpatie mali. Osoro mwenyewe hajaniuliza mtoto wangu ya nini, hajaniuliza.
Baba Osoro, ninakuuliza hivi, maagano yako na msichana wako ni yapi? Kwa ufupi. Unajua hii fimbo hakuna kitu utaificha.
Hakuna madhara yoyote ambao iko kati.
Ninasema maagano ya msichana wako na wewe, kitambo ifikie mahali huyu msichana amechukua hii hatua, ni nini hiki mliaidiana na yeye? Unajua huu si msichana mdogo sahi, huu ni mtu mzima.
Ndio ni mtu mzima, tena ni mtoto wangu,
Ehe. Haya, sema maagano yenu.
lakini hakuna maagano yote. Hii ni mtoto wangu, lakini mi nashangaa saa hii anasema ananidai nimpatie mali.
Oh, unashangaa?
Kumbuka, hakuna siku giza na mwangaza sitaandamana pamoja.
Kwa hivyo sasa hii mali ndo mnaongelea mnataka kumalizana ama?
Mwangaza inaangaza mchana, giza inaangaza ufanya nini? Inafanya kazi usiku. Hakuna siku hizi vitu viwili zitaandamana pamoja. No day. Kati yenu hii familia kuna giza na kuna mwangaza. Sasa ni lazima nyinyi wenyewe muweke mwongozo. Na mimi sijakuja kusambaratisha hii familia yenu. Mimi niko hapa kwa sababu ya kutafuta haki ya Naomi. Haya mengine hata labda nafanya makosa nikiyaguzia, lakini kwa sababu nimeona kuna huyu dada anataka kuondoa uhai, ndio nikasema nirudishe huu uhai. Unaona? Mimi kama daktari sina ruhusa ya kutoa uhai. Niko na ruhusa ya kurudisha uhai. Niko na ruhusa ya kufanya nini? Ya kupatia kila mtu haki yake. Lakini pia fimbo ya Musa ikinielekeza kuwa hapa toa, pia nayo nitatoa. Kwa sababu kile ambacho Mungu anasema lazima nifuate maagizo yake. Maagizo ambayo yako hapa hivi kati yenu, mnakimbisana na mali ambao si yenu. Huyu binti ameinuka akitafuta haki yake pia. Kuwa baba mzazi, kuna maagano walifanya yanasababisha saa hii hizi pesa zinaenda kuondoka. Wacha nifanye hii haraka kabla hii pesa haijaondoka nipate yangu. Na hii ni kati ya baba na msichana. Sasa mzee, kwa mara ya mwisho, ni kitu gani hiki ninaona hapa katikati ya wewe na msichana wako?
Hakuna kitu chochote,
Ama niondoke niwawache mfanye mazungumzo yenu kama familia?
hakuna kitu chochote, sababu hii ni mtoto wangu.
Unajua huyu msichana alikuwa anakumaliza? Hii ni nini?
Hiyo nimetoka kusikia kutoka kwenyu.
Haya, basi huyu msichana alikuwa anakumaliza. Haya, umejua?
Sijui kwa nini ama alikuwa anataka niue apeleke mali.
Niyo mahari mnataka kumalizana maneno. Ndio sasa.
Acha niwaelezee juu ameshindwa kuelezea.
Kama
Ameshindwa kuelezea.
Ndio.
Acha niwaelezee.
Teka masikio.
Mama wakati alikufa. Alikufa nikiwa class 8. Nikaenda high school. Ulikuwa unafanya nini?
Si ndio?
Ndio uniambililie mali yote uliniambia nikiwa high school. Alikuwa anakuja kwa room yangu kila usiku. Bro. Alikuwa anakuja kwa room yangu kila usiku.
Isikuwe ni kile nafikiria hata before umalize.
Ulikuwa unafanya nini?
Isikuwe ni vile unafikiria kile nafikiria vile
Hey.
Uliniambia after he took my virginity.
Mimi baba yako mwenye anakuzaa.
Unajifanya?
Kweli.
Unajifanya.
Kwa nini familia gani niko?
Unajifanya, si ndio?
Kweli.
Ujui?
Mimi baba yako ambao kwa nini wananiwekea madharau kama
Ujui? Oh, mbona sijasema ni bro? Mbona sijasema ni bro?
Nani alikupatia akili kama hiyo?
Hey. Bro, Unakana.
Umesikia hiyo?
Unakana?
Huyu ni mtu mzima, hawezi kuongea kitu ya uongo. Nimekuuliza kuna mambo ilikuwa inaendelea kati yenu wawili.
Kabisa.
Kila siku, kila siku, kila usiku. Ulikuwa unatoka unakuja kwa room yangu, si ndio? Ulikuwa unafanya nini kwa room yangu? Bro,
Baba, hebu niwaulize.
Yaani hata
We, huyu ndio baba yenu wa kuwazaa?
Huyu ndio baba yetu.
Mimi nashangaa sana kusikia hiyo maneno.
Nasikia anashangaa, nakuwekelea ndio.
Ulikuwa unalala na msichana wako? Ulikuwa unalala na msichana wako?
Nakuwekelea yote.
Sasa nikuulize, Nani anasema ukweli?
Sijawahi kulala na msichana yangu.
Yaani unajua sasa mimi
Kwa hivyo huyu msichana anadanganya.
Hiyo ni uongo.
Wacha kulia, wacha kulia. Huyu msichana anaweza danganya?
Hiyo ni uongo kabisa. Sababu kwanza mimi nashangaa.
Hebu nitie Brighton, kuna vitu ambao nasikia hapa ya ajabu. Haikuwa inafaa tusikie.
Alikuwa kwa plani ya kunimaliza.
Hebu nitie Brighton.
Sijasikia kwa kimila yetu.
Mimi nimeshangaa kweli.
Kwa Wakisii sijasikia.
Kuna kitu ambao nimesikia hapa ya mara ya kwanza. Okay, si mara ya kwanza lakini
Ndio.
Ilikuwa ndoto.
Bwana Brighton,
Ni kuota nilikuwa naota, si ndio?
Ndio.
Hii sijui kama ulinitia nikuje kusikia haya yote.
Ndio, sijawahi kulala na msichana wangu huyo.
Kwa sababu ya uhai.
Mimi ndio baba yake, siwezi kufanya maneno ya zambi kama hiyo.
Sikiza.
Bro, kuna siku ulinipata asubuhi morning mapema sana nikiosha sheets za kitanda.
Naweza kumbuka hiyo memory, naweza kumbuka.
That was the day he took my virginity.
Na sasa mbona kusema tutatue kitu mapema? Mbona umeacha hizi nini zote?
Si hiyo mngeficha hata isijulikane.
Aliniambia ananipea mali bro.
Mimi singestand hiyo.
Alafu anakuja kuniruka, anakuja kuniruka.
Singestand hiyo.
Mzee,
Ati sasa wewe ndio unapewa kila kitu.
Juu sasa nashindwa sasa.
Na anajifanya haelewi.
Heshima gani hizi?
We maagano uliofanya na msichana wako complete it. Timiza.
Juu sasa imefika saa tena ni vifo.
Ulilala na msichana wako?
Mimi sijawahi kulala naye.
Hey, guy.
Unakataa
Sijawahi kulala na msichana yangu.
Kabisa.
Unakataa?
Kitu ambao sijawahi kufanya kwa siwezi kufanya kwa maisha yangu.
Haizi itikia. Na hizo siku ulikuwa unaenjoy sana, si ndio? Ulikuwa unaenjoy sana lakini saa hii unajifanya hii yote nadanganya, si ndio?
Ulilala msichana wako.
Una enjoy nini? Mtoto wangu kweli mwenye mimi nazaa.
Daktari, mimi hadi sasa kusema tu kweli,
Hiyo roho natoka wapi?
Mzee, umekataa ukufanya hiyo.
Sijawahi kufanya.
Na tukipata ni ukweli ulifanya hivyo.
Sijawahi kufanya.
Tukipata ni ukweli hukufanya hivyo.
Nyinyi ndio mtaamua.
Sisi ndio tutaamua.
Ndio.
Na unadanganya tu.
Mimi sidanganyi.
With a straight face unadanganya.
Mimi sidanganyi.
Hii ni mambo gani sasa hivi? Hii ni familia gani kweli?
Ukiangalia sura yangu kweli, sura yangu hii amewahi kufanyia wewe ya zambi?
Hii si imesambaratika tu sasa. Ya daktari, familia yangu juu sasa angalia kila kitu imeenda hivi.
Juu nikisema sijielewi, si ndio? Nikisema sijielewi.
Unajua mzee, ukweli ni kuwa huyu msichana hawezi kuwa wazimu atake kukuua kwa kitu ambao sidhani kama pesa peke yake itasababisha huyu msichana kuna hasira ambayo iko ndani yake, naona. Na hii hasira wewe ndio mwenyewe umesababisha. Ningependa kuongea ukweli, uombe msamaha, haya mambo yaishe.
Mimi sijawahi kulala na msichana wangu.
Umekataa. Na je, tukipata fimbo ya Musa inaongea ukweli itakuwaje?
Mimi sijawahi kulala na msichana wangu. Huyo ni mtoto wangu.
Kabisa.
Ndio.
Tukipata ni ukweli.
Hata sina.
Hakuna ukweli.
Tukipata ni ukweli itakuwaje?
Hakuna ukweli. Mimi sijawahi kulala na yeye.
Mi daktari zaidi hapo nakuachia tu sasa.
Mimi ni mtu kubwa, mzazi.
Zaidi hapo tu mimi nakuachia.
Nililea watoto zangu na mkono zangu hivi mbili, mimi peke yangu. Mpaka saa hiyo wamekomea kama nawaona sasa hivi wanasema
Sasa kati yenu nani anaongea ukweli?
mimi ndio naongea kweli, sababu mimi ni mzazi.
So hiyo yote nimedanganya. Wewe ndio mzazi. Wewe ndio mzazi ukifanya hiyo yote huku unakumbuka hivyo.
Hii. Wewe pia umezaa mtoto kwa hiyo. Umezaa. Kwa nini hutaki kuoleka?
Unasikia? Saa hii wakati imefika time ya kunipea mali, anataka nioleke.
Sasa tena mambo ya kuleka imetoka wapi tena?
Sasa wanataka mali yangu ambayo mimi nilifanyilia.
Hey.
Mimi nataka mali kutoka kwako, pata bwana oleke, nipate mali. Ndugu yako wewe pia apate mali ya kuoa mwanamke ambao atatusaidia nyumbani.
Na wewe wakati mama alikufa, mbona hukutafuta mwanamke mwingine? Uliniendea mimi?
Sasa nyumbani wanafanya nini?
Mbona hukuoa tena?
Hutaki kuoleka. Sasa walikuwa wanataka nilete mwanamke mwingine akuja
Aya.
Heri ungeleta huyo
atese
Wacha tujue ukweli.
mwingine basi.
watoto yangu.
Wacha tujue ukweli. Wacha tujue ukweli. Mzee, umesema hujai shiriki chochote na huyu msichana vile ambavyo anakuelekeza.
Ndio. Sijawahi hata siku moja.
Aya.
Sijawahi.
Nataka tujue ukweli hapa hivi. Kujua kwetu ukweli, ikiwa kama huyu msichana anadanganya, kuna mtu atakula nyazi. Kama anadanganya, yeye atakula nyazi. Kama wewe unadanganya, utatembea na magoti kule, sijui utakula nyazi wapi. Hapa sioni nyazi hapa. Hawa watu mpaka niwapeleke mahali ambapo kama kuna mmoja anaongea uongo akule nyazi. Nataka tutembee kwenda huko. Nataka mpaka nipate mmoja wenu mwenye anaongea ukweli. Tutembee kwenda huko. Sasa siku moja mimi hupenda sana kupatia watu hadithi sana. Na hii hadithi ni fundisho kwa familia nyingi kwa sababu wengi hawapatii watoto wao mawaidha. Na mzee, siku moja mfalme alikuwa na kipochi ndio hicho. Alikuwa na nyumba nzuri. Na hii nyumba aliichukua ikawa kuna safe room. Akaita maaskari wake watatu akawaambia, mimi naenda safari. Na katika safari hii naenda, mkiona nimekaa siku 3 bila kurudi, ufungue hii room, kile utakachopata hapo ndani ni chako. Basi yule mfalme akachukua farasi wake na watumishi wake, akaingia kwa farasi, akaondoka. Akiwa katika kwenye shughuli safari yake, akiendelea na safari, alipofika katikati akaona mlinzi wa kwanza. Tumesema hawa walinzi walikuwa watatu. Akaona mlinzi wa kwanza akija mbio mbio kweli kweli, akimbia akamwambia, mfalme wangu, tafadhali naomba usimame. Huyu mlinzi naomba usimame. Basi yule mfalme akaamuru watumishi wake wakasimama. Akamwambia, mfalme wangu, nimefungua ile room lakini hakuna kitu nimepata.
Ndio.
Basi akajua kuwa huyu mlinzi si mwaminifu.
Ndio.
Haya, akaendelea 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 akaendelea. Alipofika pale katikati pia kuangalia nyuma, akaona yule mlinzi wa pili akija mbio. Mbia, mfalme wangu, nimefungua ile room lakini hakuna kitu. Akaendelea na safari. Akaenda safari yake, akalipofika huko akamaliza shughuli zake, akarudi, akaja akapata yule mlinzi wa tatu ametulia, amechunga ile nyumba, hakuna wasiwasi.
Ndio.
Unafikiria huyu mfalme alifanya nini kwa huyu mlinzi wa tatu? Unafikiri alifanya nini?
Sijui.
Haujui. Huyu mlinzi alitunukiwa zawadi nzuri kwa sababu alikuwa mwaminifu, hakukuwa kama huyu mlinzi wa kwanza, mlinzi wa pili, mlinzi wa tatu.
Hakukuwa kama yeye.
Ndio.
Akafurahi sana. Siku hizi katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, tuko tuna watu ambao si waaminifu. Watu wengi wamependa tu sana wapate zile vitu za bwerere wakimbilie. Lakini unajua huyu mlinzi alikuwa ni nani? Huyu mlinzi alikuwa wewe. Yendekawa alikuwa huyu, yendekawa alikuwa huyu Bwana Osoro. Sasa kwa mamlaka ambao nimeahidiwa na mamlaka yale ambao nimepewa, nataka kujua kati yenu na huyu msichana wako ni nani anayeongea ukweli. Basi yule anayeongea ukweli tutajua saa hii, na yule anayeongea uongo pia tutajua saa hii. Haya, kati yenu wawili naomba mkuje kwa hii fimbo. Mzee, si unajua maana ya hii fimbo? Na wewe unajua maana ya hii fimbo? Haya, njoo shikeni hii fimbo. Shika fimbo, msiogope. Mzee, mbona unaogopa? Shika tu fimbo. Siku ya kwanza akafanya kazi, siku ya pili akafanya kazi, siku ya tatu akafanya kazi, siku ya nne akafanya kazi, siku ya tano akafanya kazi, siku ya sita akafanya kazi, siku ya saba akaangalia kazi alizoifanya, akafurahi, akatakaza ile siku, akapumzika. Kuanzia saa hii, kwa mamlaka ambayo niliyopewa, ninaamuru fimbo ya Musa ikafanya kazi yake. Anayedanganya, anayesema uongo, basi kuanzia saa hii na hata kuendelea atakula nyasi.
Nimewaambia, si nilikuambia. Nataka kuonyesha watu mimi nadanganya.
Haya. Angeambiwa tu kweli. Angesema tu kweli mambo iishe.
Ungesema tu ukweli. Pate kukula basi kama ulikuwa unasema ukweli, mbona unakula?
Sasa mzee hata tunasaidiaje sasa?
Mimi nimewaambia semeni ukweli, hamtaki kusema ukweli.
Hapa siwezi msaidia tena.
Semeni ukweli. Nataka ukule nyasi vizuri. Kula hii mwanzo.
Nimeambia useme ukweli akakataa.
Maybe ufind out ya kumsamehe sasa zaidi hapo.
Oh.
Mimi siwezi ingilia
Unajua hakuna siku zote ukweli ni kitu ya muhimu. Unapofanya ukweli, unapoongea ukweli, mambo yako inakuwa sawa. Sasa mimi hata nafikiri ni kazi yangu nimemaliza, kwa sababu kuanzia saa hii hakuna kitu ambao nastahili kufanya.
daktari. As a parent tu, as in, mrudishe tu juu sasa najua
Nimrudishe kwa nini?
Bro, unamtetea.
Mimi nimeuliza hivi, kati ya hawa wawili ni nani anayeongea
sikumtetea, ni punishment ashapewa.
Punishment jamtosha.
ukweli? Nani anayeongea ukweli?
Si alikataa kusema ukweli.
Nani anayeongea ukweli?
Si alionyesha watu mimi ndio mwenda wazimu.
Yeah, but ulipeana chance, ulipeana chance.
Niliwamuuliza hivi, huwa alikuwa akilala na msichana wake akakataa.
Sasa
Sasa nataka tuulize tena.
mimi nashangaa.
Nataka niulize hivi, umeona kitu dadako anaongea ni ukweli?
Ya, nimeona ni kweli. Nimeona ni kweli.
Umeona ni ukweli?
Juu mimi nashangaa kama jana ilimfanyikia na bado ana roho ngumu, kwa mzee ana roho ngumu aje. Jana imemfanyikia the same same amefanya.
Umeona?
Tena leo hii amepewa chance ya kusema ukweli, aondokee, ndio tena angalia amejipata kwa hii fimbo ya Musa inamlisha nyasi.
Si alisema yeye ni mzazi hawezi danganya.
Sasa zaidi hapa hata
Na kuamuru kuanzia saa hii, anza kuongea ukweli. Toa nyasi kwa mdomo, anza kuongea ukweli. Ongea. Ongea.
mimi hata saa hadi sasa nimechoka hata kuongea.
Ongea.
Zamiza
Sasa huwezi
nimekubali sasa kuongea maneno ya ukweli.
Ongea.
Ilikuwa anga hivi.
Sikiza.
Makati nilikuwa nafanya kazi yangu ya askari, baadaye ya mke wangu kufariki, mama ya watoto hiyo, mke wangu aliniwachia watoto. Huyo alikuwa bado mdogo, huyo pia alikuwa bado mdogo. Kitu ilikuja tu, shetani alinikujia, nikaanza kulala na mtoto wangu.
la shetani.
Nilala na yeye mara mingi, lakini naomba wanisamehe.
Msichana ulikuwa unakataa.
Naomba watoto zangu wanisamehe. Siwezi,
Na wakati ambao nilikuwa nauliza kwa nini ulikuwa unakataa?
unajua hakuna mtu ambao anaweza kubali aibu kama hiyo mbele ya watu.
Sasa ndio umejua ni aibu. Ulimwahidi nini?
Sasa
Sema ulimwahidi nini? Ulimwahidi nini?
Naomba kusamaha.
Ulimwahidi nini? Sema kile ambacho ulimwahidi.
Useme kenye uliniahidi.
Nilimtumia kama mke wangu. Hata nilikuwa najaribu kuchukua kila kitu ambao niliandika kwa didi yangu ambao niliandika ya watoto zangu, nilikuwa nataka nitoe kwa jina yake, nipatie mtoto wangu Osoro.
Na huyu msichana mali ambao ulimwahidi iko wapi?
Kalete sahi.
Mali ambao ulikuwa umwahidi iko wapi?
Hii mali mmefikishana hadi sasa watu wanataka kuona kwa familia.
Mali yake iko, ingine niliuza.
Na saa hii unamwambia aolewe.
Hii hata ya kuuza mimi naisikia sasa hivi.
Ndio nilikuwa nasema aoleke sababu mimi alikuwa
Mimi niambia je, uza shamba
Ndio upate mali zingine, si ndio?
nataka
Hakuna mali unapata.
nitoe mali yako.
uliuza shamba, unajua uliuza shamba.
Na umejua huyu msichana alikuwa anakuua. Ushajua hivyo? Nimekueleza huyu msichana alikuwa anakuua.
Nilijua tu leo hii, nilikuwa sijui. Nimeshangaa hata kujua hiyo.
Sasa kati yako wewe na Osoro na huyu msichana, ni nani ambaye anaongea ukweli? Mali ya Naomi mtarudisha? Kufikia saa hii nataka uniahidi kuwa hii mali ya Naomi iko ama hakuna.
Mali ya Naomi tutakubaliana na mtoto yangu Osoro.
Haya, na msichana wako mnakubaliana na yeye aje? Ama hiyo ni ya familia, ni wawachie nyinyi mnini mumalize?
Aseme sahi, aseme sahi.
Eh?
Aseme sahi, sahi.
Unajua kuna mambo mengine sifai kuingilia kwa sababu hii ni mambo ya familia.
Hiyo ya ukweli,
Hiyo mambo ya msichana wako na wewe ni tumaliza aje?
lakini sasa ya familia mtoto wangu nitampatia nini yake.
Kwa nini ulikuwa unalala na msichana wako?
Hiyo tu ilikuwa sitani ndio ilikuwa amekuja kwangu.
Kwa mila ya Kiafrika, hauoni hiyo ni makosa?
Naomba munisamehe kwa hiyo, siwezi rudia.
Sio mimi unaomba msamaha, omba msichana wako msamaha, sio mimi.
Mtoto wangu naomba unisamehe, siwezi rudia.
Hakuna kukusamehe.
Unajua kuna vitu zingine ambazo familia, hebu
Nilikuambia useme ukweli mbele ya watu, ukataa kuonyesha watu mimi ni wazimu.
Osoro, ongea na dada yako
niondoke niwawache mfanye mazungumzo wewe na baba yenu hapa hivi.
anisamehe.
Songea hapa karibu. Songea hapa karibu. Songea hapo nani Osoro, songea hapa. Wewe songea hapa hivi, kuja hapa. Kuja hapa kwa baba yako. Haya. Hebu jaribuni kuongea kama familia kabla sijakuja. Kwa sababu ukiona wewe ni mzazi, wewe ndio baba ya hawa watoto. Umepiga magoti chini, saa hii unawaomba msamaha. Inakuaje? How? Eh?
Watoto zangu munisamehe.
Hebu
Nimekubali nilikosa.
ongeeni, mkimaliza mniite. Ongea mkimaliza mniite.
Sasa hii ni mambo gani umeleta kwa familia?
Mkimaliza mniite.
Hakuna msamaha iko hapa.
Nilikosa.
Hata kwa kimila wa Kisii, hata histori, hata kwa kimila ya Kisii, hii ni aibu gani umeleta?
Ni juu ameshikwa.
Hata watu wakisikia huko nje vile kumefanyika, niambie hata tutaface kwa na kijiji aje?
Na si ulikuwa unajifanya ati turudishie Naomi pesa juu hutaki aibu. Hutaki aibu.
Tutaeleza watu nini? Hii mambo ikijaribu tu leo hii ifike tu pale nje, inamaanisha sisi hata hapo hata si place ya kuita, si place ya kuita home again.
Hiyo kitu ni kitu ya ni maibu kabisa, ni aibu sana, ni aibu.
Na mbona ukafikisha mambo, mbona ukafanya hivyo?
Lakini watoto zangu mimi naomba mnisamehe, siwezi rudia.
Elekeza kwangu.
Hiyo ilikuwa stani ndiye alini.
Ni mtu ndio ufike hii point, ni mtu ulikosa au wafanyakazi wenzako na askari wengi kule, hata heri ingekuwa story nyingine tofauti ya umepatikana na mke wa mtu.
Mnisamehe watoto zangu. Mnisamehe, mnisamehe watoto zangu. Naomba, mimi najua, lakini naomba mnisamehe.
Wakati nilikuwa nakuambia uambie watu ukweli.
Mtoto wangu naomba unisamehe.
Ngoja, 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 ngoja.
Naomba unisamehe.
Wakati nilikuwa nakuambia uambie watu ukweli, mbona hukuwa unawaambia ukweli? Ulikuwa unataka kuonyesha mimi ndio wazimu.
Yote nimekubali mtoto wangu, naomba unisamehe, unisamehe, siwezi rudia. Hata vitu zako zote nitakurudishia.
Mbona unaacha ifike point? Jana umeona kile imekufanyikia. The same same daktari wa fimbo ya Musa ndio amekuja. Bado anakuambia sema ukweli. Wewe bado kwani una roho ngumu aina gani hiyo? Hiyo roho ni ya pale.
Umemaliza kufanya mazungumzo?
Mtoto wangu
Osoro,
kila
Naam daktari.
baba amekueleza namna gani?
Sasa mimi pande yangu siko kwa roho ya kusameana juu mwenye muhusika ni dadangu mdogo.
Lazima usamee babako bwana.
Mi najaribu kumsikiza.
Mzee, umeamua aje kuhusu familia?
ndio mimi
Wewe unaona ni vizuri, si vizuri kupigia watoto wako magoti?
Sio vizuri, lakini sasa
Ninakuamuru usimame, nakuamuru usimame.
Asante.
Wewe unaona ni vizuri babako anakupigia magoti? Si vizuri, si ndio? Hata kama ulikuwa unataka kumuua. Unajua kuna kitu wazazi tunafanya, baadaye inakuja inakuwa sumu kwa watoto wetu.